Sawa na ufunguzi wa barabara maalum ya kuingia na kutoka kwenye soko hilo.
Nafikiria soko lilirekebishwa, lilijengwa kwa uzuri sana, na sio kama ule wakati wa nyuma. Wakati wa nyuma, wakati wa mvua kama hivi, kuna wanabiashara wengi sana walikuwa wanaumia kwa sababu walikuwa wako nje ya soko. Soko lilikuwa kwa hali ambayo ilikuwa haipendezi. Hata kwa wanunuzi wengi walikuwa wakiingia hapo sokoni wanakuwa wanakanyaga tope, inakuwa ni hali ambayo si nzuri.
Tulikuwa tunamalizwa na jua na vumbi kila siku, tulikuwa tunashikwa na mahoma, lakini kulingana na kilio chetu tulilia mpaka gavana wetu amesikia, ametujengea soko mpya, soko mzuri, soko inapendeza. Kwa binafsi mimi nasikia raha nikiwa nimeketi kwa meza yangu, nauza mchicha, nauza spinach, nauza cabbage, nauza kila kitu, tomato, kitunguu, viazi. Nasikia raha nikiwa nimekaa pale nakaribisha wateja.
After the refurbishment of this particular market, we have almost tripled that number, and the capacity now is 168 traders. The traders that were there before had to be moved out to a makeshift market trading area until the market was complete, and then they were moved back into the market, and all the traders who were outside and those that were also doing their businesses adjacent to the market were all able to get spaces, and that's how we were able to have the number increased to 168.
Mamlaka ya barabara za mashinani sasa ime